Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na MWIJAKU.
DC, msemaji wa Instagram.
Aishi vituko.
Yaani jamaa watu wakwambia, wanasema kwamba hivi MWIJAKU mke wako kweli waga na yani au una dawa, unajua kwa sababu mwanamke vitu unavyofanya wanakuambia mimi ningekuwa mke wa MWIJAKU ningekuwa nimeshaachana naye. Wanawake wanakuwa mpaka wenyewe wana comment hivyo. Lakini mwanamke anampenda mke wake, kwenda anampenda mume wake, kwenda mwanamke anampendea vituko alivyo navyo, ucheshi, vituko mwanaume anacheka, ni mwanaume huyu jamani ananifurahisha. Lakini unamwona MWIJAKU ni mtu wa ovyo, kumbe yeye kwa mke wake ndo mke wake anafurahia, anaenjoy, anacheka, vitu kama hivyo. Vituko vya hivyo nini.
Bwana MWIJAKU bwana leo kafunga safari mpaka Posta na ameenda kwenye ile sanamu ya mwanajeshi pale, alafu akafika pale akaanza kusema kwamba bwana, hapa tunataka kwa pembeni tuweke sanamu la Harmonize.
Okay. Kwamba ameenda kuangalia mazingira.
Ameenda kuangalia mazingira kwamba bwana ni sehemu gani, sehemu nzuri tukichomeka hapo sanamu la Harmonize litakaa.
Kichomeka hapa sisi
Na hii hapa hivi anadai ni kwa sababu ameenda kutuwakilisha vizuri nje ya nchi.
Nje ya kimataifa huko Marekani.
Sasa watu wanasema kwamba eti ajazi show na nini.
Lakini yeye akwambia akirudi tu kutoka USA manake alienda kutengeneza sanamu lake. Sanamu la Harmonize. Huyu ni MWIJAKU jamani, msemaji wa Konde Gang, msemaji pia wa Simba wa kujitolea. Yuko vizuri sana. Anamshabikia, anaonyesha mpaka yuko serious na maisha. Kweli sanamu kweli Harmonize, nani Harmonize atengenezea sanamu kweli jamani.
Inawezekana.
Labda tu mashabiki wachange kwa sababu kama tu ni walikuwa wanajadili ile la kumtengenezea sanamu mheshimiwa hayati John Pombe. Japokuwa budget imeshapitishwa, lakini kuna wengine walikuwa na viongozi wengi wanasema hapana, kwa nini sije wanakuwa na bishana wenyewe. Je, la msanii kusema kama tunataka tuweke sehemu fulani, nahisi ni process, sio kirahisi rahisi tu kuweka tu sanamu ya mtu.
Bwana, hebu tuangalie hapo MWIJAKU akizungumza.
E bwana, nipo Askari Monument kama wanavyoona hapa, niko kwenye sanamu na tunatarajia kuweka sanamu hapa la Harmonize endapo atarudi, atamaliza safari yake kutoka Marekani. Askari Monument ni kumbukumbu ya maaskari wetu, lakini na sisi tutaweka kumbukumbu hapa ya ndugu yetu Harmonize baada ya safari yake Marekani, tutakuja kuweka sanamu lake. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia sanamu la Harmonize tuliweke wapi hapa maeneo haya, ndio maana nipo nakagua kagua. Tunaenda kuweka kumbukumbu ya sanamu la Harmonize hapa kama wengine lilivyowekwa. Kwa hiyo tujiandae, tujiandae, tujiandae mapokezi ya Harmonize akirudi kutoka Marekani. Ni hayo tu.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia video, MWIJAKU bwana akaja akasema kwamba news. Dididin, dididin. Anasema maandalizi ya kuweka sanamu la Harmonize akitua Tanzania baada ya tua yake ya Ulaya, Konde Gang, maana yeye ndo kijana pekee anayefungulia maisha vijana na wengine wanapata content kupitia yeye.
Kina Juma Lokole, wakina Maimartha, yani wale wote ambao kwenye kile kikundi bila Harmonize unaambiwa hawatoboi. Kwa hiyo kijana inabidi ajengewe sanamu. Okay, DC, ila ukiomba eneo serikali ikakubalia, alafu kaambia jamani, sisi mashabiki wa Konde Gang tunataka tujenge sanamu ya hivi na hivi, wanaweza kufanikiwa. Wanaweza kufanikisha na wakajenga.
Anasema kwamba vichaa wingi mno mjini hapa.
Na baba leo na MWIJAKU ni mmoja wapo.
Sasa kwamba DC sio kichaa bwana. Sasa kwamba anasema kwamba ukiendelea na utoto pia hii akaunti itafungwa. Chunga mdomo na chenye unaandika. Chunga mdomo wako na chenye unaandika.
Na chenye unaandika. Unaweza kaandika vitu vingine ambavyo vikakera watu.
Watu wanamtishia sasa hivi.
Ukiendelea na ujinga na akaunti yako inatembea.
Michezo pumbavu tu. Walimwambia na nani jana kwamba juzi, ilikuwa ni juzi, kwamba hii akaunti pia hii tembee hii.
Sio huyo MWIJAKU huyo. Si nani? Nani yule Ustaz Juma namsoma. Mwambie akaunti yako
Kwamba jamani sasa WCB tunafanyaje ili akaunti hii, kwa sababu naona inaleta mdomo sana.
Hii akaunti tembee. Asivyo ukiwakela tu watu wanakufanyia hivyo kuripoti, alafu akaunti yako inachukuliwa. Kwamba huyu anatukana sana mpaka tunakeleka, anatutukana sana huko. Yaani mkifika hata 10 hivi, mkisha organize tu mkaona kitu mwana tunaripoti. Tukio lile lile kwamba huyu jamaa anakuwa anatukana watu, ana matusi, sasa tumechoka. Hebu tusaidie. Kidogo wana freeze, inagandishwa kwanza akaunti yako inakuwa imetulia kule. Alafu wewe unabaki unaanza kuwanyanya tena, unaanza kutafuta ka account kingine kapya.
Naweza kwamba DC unatuwakilisha vyema sana Konde Gang.
Okay.
Umeweza kwamba tutolee ushuzi wako hapa. Utakuja upigike hapo.
Ndugu yangu, oho, waendelea kupachezea chezea. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba DC gani wewe unafahamu ma DC? DC gani wewe unawafahamu ma DC?
Nataka kutulia.
Wanamwambia Mwijaku kwamba wewe ni DC gani unawafahamu ma DC wewe?
Okay.
Umeingia saa kwamba samahani sana kaka Mwijaku, kuna interview inasambaa kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram kuwa kaka Harmonize anadaiwa milioni kadhaa kutoka kwenye nyumba aliyokuwa anakaa na alitoroka bila taarifa. Hizi habari ni za kweli?
Ba.
Naomba majibu kwako mheshimiwa.
Alishalifafanulia na ameshalisemea hao ni watafuta content.
Kwamba hao ni watafuta content.
Kama mtu anaweza kununua nyumba bilioni 1, inawezekana pia, lakini inawezekana kweli kama mtu sasa mzee nakupa hela alafu mwisho wa siku akanyanyua hata usiku na night kali akasema mimi nachola, akaondoka zake. Baada kwa sasa hivi
Huyu hapa ameongezea kwamba alitoka kwa kutoroka.
natoka kutoroka yeye. Kama ni hivyo sasa ni aibu sana ise.
Unakumbuka hata Stukizi pia alikuwa anadaiwaga kipindi fulani hivi kwenye nyumba yake kule na yule sema nani, kumbe wasanii sometime pia wana maisha ya kawaida.
Yeah. Hali mbaya. Ya kabisa yani.
Nani wanalala kwenye magodoro tu.
Unajua ni unaweza kuwa umeona ukapata kiela fulani, labda ukapata hata milioni 15, kwa sababu mimi kwa sasa hivi nitakuwa ni nitafute nyumba kali, nyumba classic nini, unachukua unalipia kodi pango la mwanzo, yani ile la mwanzo mwanzo hata mwaka mmoja, unasema hapa nimeshaua mchezo, alafu naendelea kuishi sasa pale. Alafu mwisho wa siku kumbe huna uwezo wa kuafford yale mazingira.
Wewe, mimi niliona nani Stukizi walikuwa wanalala chini mwanangu.
Si kazi kazi, ngoja utafuta hela.
Vijana wake, lakini sio yeye. Vijana ila sinema mara moja moja.
Yes, mara moja, of course mara moja moja neno zaka ngoja, sijisikii kwenda ngoja niangushe tu hapa kwa wana fresh. Sio mbaya lakini utafutaji mjini hapa ndugu yangu, ukisha utafuta unataka kulala pazuri utalizika, utashinda kutafuta hela. Lala pabaya kwanza uweze kutafuta hela vizuri.
Nasema lala kwenye mkeka akili ije.
Sema lala hapa wangu utafuta nipige kazi nini kata kigodoro hivyo, lakini ukisema kwamba unalala pazuri yani kitanda kinakuwa kinakuita usiamke, hapo haitapendeza.
Huyu mwingine sasa kwamba hakuna ukweli juu ya hilo, ila ni skendo za Sadara kumchafua jeshi. Kwa hiyo imekuwa ni kwamba nali taarifa ilitokea kwa Sadara.
Kwa Diamond, Sasa Diamond tena jamani.
Ndio alimwambia Juma Lokole, bwana hakikisha unamchafua.
Diamond ana kazi sana.
Kwa sababu yule mzee kwanza anasema kwamba ile nyumba alikuwa anitaka.
Alikuwa anataka Simba. Simba ndio alikuwa anaitaka mara ya kwanza, lakini jeshi akaingilia kati kama mwanajeshi waga ashindwi kazi, akawa amepewa ile nyumba akafanikisha kuishi na kuanza kukaa mle kwenye ile nyumba. Lakini sasa mwisho wa siku ndio imetokea ya kutokea. Sasa hivi unaweza kuambiwa anadaiwa pesa nyingi sana.
Sasa kwamba kwetu Kenya bwana, ukiwa unadaiwa na Wachina mwaka, kwamba kwetu Kenya T anadaiwa na Wachina mwaka wa 10 huu itakuwa tembo.
Tanasha anadaiwa mwaka wa 10 na Wachina. Eti itakuwa tena.
T ndo Tanasha.
Si ndio Tanasha de.
Hii ni T ya chai kabisa.
Kumbe T.
Sio T ya double E.
Nikajua T E W, okay. Sijajua chai.
Labda na maisha ndo Tanasha.
Itakuwa labda ndo mwenye, itakuwa labda ndo Tanasha.
Sasa kwamba hapo nakubali brother Mwijaku, hapo lazima tuweke show ya teacher. Huyu mwingine sasa kwamba kama tulivyoahidiana mashabiki, kwa sababu kwamba mimi nikajua tunalewa sanamu. Mimi nikajua tunaweka sanamu la ukubwa. Jamani, tuache tu haya mambo. Kwa sababu kwamba Mwijaku ni kiboko ya Wasafi. Kwa sababu kwamba Mwijaku wewe unawakela kweli kweli. Ila nakushauri weka la Alikiba na sio la Harmonize.